Rasulillahi walbadawi wa rijali min bani alawi salakum fil man. Naam, tutazame maelezo mbalimbali na mafundisho ndani ya kitabu cha Taalimul Banat. Bwana Mtume anasema la yandhuru Allah yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu hatotazama siku ya Kiyama kumwangalia nani katika nani ainu rahma, ila mraati, Mwenyezi Mungu hatomtazama mwanamke la yashkuru li zawjiha, asiye mshukuru mumewe, asiye mshukuru mumewe. Wahiya la tastaghni, ni yule asiyetosheka, asiyeridhika hata apewe nini bwana. Mwanamke mwenye sifa kama hiyo Mwenyezi Mungu hatomtazama. Na kisha Bwana Mtume anasema awwalu ma tusalul mar'atu yawma alqiyamati an salatiha wa ba'liha, jambo la mwanzo atakaloulizwa mwanamke katika raia yake, raiyatiha, uchungwa wake. Je, mumewe ulimchunga vizuri? Haki zake zilitimika au ulizikatalia nazo? Sasa ataulizwa kuhusiana na swala yake. Kwanza, swala ilikuwa inaswaliwa au unaishi kimazoea? Wabaliha, na namna ya kuichunga heshima na hadhi ya mume wake, ndo baliha. Sinali anasema karamallahu wajha, dakhaltu ana wa Fatima, niliingia mimi na Fatima, kwa maana mke wake, au tunasema ni mtoto wa Bwana Mtume Muhammad, Sayyidatu nani? Fatima. Senali sawa, ndio mumewe Fatima. Ala nabii, tumeongozana mimi na mke wangu mpaka kwa Bwana Mtume. Fawajadnahu yabki ghafla, tunafungua mlango Mtume analia bukaan shadida, kilio kikubwa sana. Fakultu, mimi nikamwambia ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi, na kwa pia kwa heshima baba na mama yangu, niambie ya Rasulullah, maladhi yubkika. Hili neno Waarabu akilipenda sana kulitumia, fidaka abi wa ummi, maana yake hakika natamani nijue ukweli, ndio fidaka, nafidia baba na mama yangu. Yani mtu akishakwambia fidaka abi wa ummi, kwa maana ninachokitaka kwako uniambia ukweli wake kulingana na uzito wake. Maladhi yubkik, kitu gani kinakuliza ya Rasulullah? Bwana Mtume anamwambiaje? Ya Ali lailata usri abi, Bwana Ali, bwana, wakati ambao nimeenda Isra na Miraji ila sama, raaitu nisa, niliwaona wanawake, min ummati, katika umati wangu, yuadhibna bi anwa'i min aladhabi, wanapata adhabu aina mbalimbali. Fabakaitu lima raaitu, nikawa nalia kile ambacho nilikiona, adhabu anazokumbana nazo. Mabwana, tusifanye mchezo na adhabu. Kuna mtu mwingine anasema sintaadhibiwa tu mara moja inakwisha. Nani kakudanganya? Kama utaweza kanunue mshumaa wa 200 alafu uchome na kupa dakika 5 tu, ili ujue maumivu na marara ya adhabu kwa Mwenyezi Mungu ni kali sana. Kaweke kidole baada ya kuwasha ule mshumaa pale, dakika 5 tu uone maumivu yake. Sasa ndio ukutane na milkillah kwa hao malaika ambao hawasikii, hawaelewi wala hawaoni, ni kukutia adabu tu. Wewe tusijiaminishe na adhabu. Maumivu yake ni makali sana. Ndio kile kitendo cha mtu kuzungumza kitu kwa sababu hajabanwa. Sawa, ukishikwa ukabanwa makaga utasema yote. Sasa fabakaitu lima raaitu min shiddati adhabihinna, kutokana na adhabu walizonazo nikawa nalia. Anasema raaitu mraata muallaqata bishariha. Inshallah, ngoja niweke kituo kwa sababu huwa ninapenda niende taratibu taratibu, wale wanaofuatilia kwa maana hasa na kuitafsiri hali na faida inayopatikana, basi wasichukue mengi. Tutakuja kuondoka baadhi ya wanawake na aina za adhabu zao hapa, nini kilitokea, ili wale wenye hayo waepuke kungali mapema, wasio kukutana na huo msanga, alafu baadaye ukasema sikusikia. Na pengine kuna wale Tushazungumza haya, wala hana muda wa kuyasikiliza, ni mtihani wake huyo. Kwa hiyo asije akatulaumu. Naam, naweka kituo hapo.